Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi. Wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Amma ba'd. Ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Bismillahir rahmanir rahim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Kadhalika waqala jalla jalal, huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa arrahmanir rahim. Huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa arrahmanir rahim. Waqala jalla jalal, laqad ja'akum ar-rasulu min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina ar-raufur rahim. Waqala jalla jalal, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Kadhalika waqala jalla jalal, fabima rahmati min Allahi lintarahum, fabima rahmati min Allahi lintarahum law kunta faddan ghalidhal qalbi lamfaddu min hawlihim. Kadhalika amma alhadith inda al-Imam Abu Daud min hadith Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala sami'tu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yaqul la tanzi'u rahmatan illa min qalbin shaqi. Kadhalika amma alhadith inda al-Imam Tirmidhi min hadithi Abdullah bin Amr bin As radhiyallahu anhuma annahu sami'a nabiyya sallallahu alayhi wasallam yaqul arrahmun yarhamuhumur rahman irhamu ahla al-ardi yarhamkum man fi as-samai, au kama qala alayhi salatu wassalam. Ndugu zangu wapenzi watukufu, hatuna budi kumshukuru Allah na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama. Ama darasa letu la leo tutazungumzia umuhimu wa tablighi, ahamiyatu tabligh, umuhimu wa tabligh, maanaha wa maksuduha, maana yake na makusudio yake. Ikiwa fadhila za tablighi ni nyingi kabisa na hazina ukomo wa idadi katika malipo, bali malipo wa kazi ya tablighi ni janna. Malipo ya kazi ya tablighi ni janna. Huu ni kwa ufupi tu wa kuzungumzia fadhila za tablighi. Huwezi ukazifikia ukomo wake katika malipo. Amali ambayo yenye malipo makubwa yasiyokuwa na idadi, basi ni kazi hii ya tablighi, ambao kwa kazi hii inafanywa na yeye mwenyewe muumbaji Allah subhanahu wa ta'ala. Maana yake inafahamika, wengi katika watu wanafahamu maana ya tablighi. Ama maana ya tablighi ni kufikisha, lakini makusudio ya tablighi Wengi hawafahamu makusudio yake ni nini. Wengi hawafahamu makusudio yake ni nini. Na makusudio ya tablighi ndiyo yanaenda kuitimilisha, yaani kuitimiliza dini au kuikamilisha dini. Makusudio ya tablighi. Makusudio ya tablighi ni kuunganisha. Makusudio ya tablighi ni kuunganisha. Bila tablighi Qur'ani haiwezi ikaleta matunda. Bila tablighi swala haiwezi ikaleta matunda. Bila tablighi zaka haiwezi ikaleta matunda. Bila tablighi somo haiwezi ikaleta matunda. Bila tablighi hija haiwezi ikaleta matunda. Hakika ya tablighi ndiyo transformer ya dini. Tabligh ndiyo transformer ya dini. Ndani ya tabligh ndiyo kuna matunda ya kila amali, na kuachika kwa tablighi, nje ya tablighi ndiyo kuna kukatika matunda ya kila amali. Tablighi ndiyo shina la dini. Tablighi ndiyo shina ya dini. Kwa hiyo na malengo yake ni kuunganisha, makusudio yake ni kuunganisha. Kazi hii ya tablighi imesimama katika misingi miwili, na tuelewe ya kwamba kazi hii ya tablighi imefanywa na Allah mwenyewe na anaifanya Allah mwenyewe. Ikiwa Allah anaifanya tablighi katika misingi miwili, hata mitume wake aliwatuma kuifanya kazi hii ya tablighi ndani ya misingi miwili, na sisi vile vile itaendelea kwetu sisi tablighi kufanyika katika misingi miwili. Ima msingi wa kwanza ni kuwaunganisha viumbe na muumba wao. Msingi wa kwanza ni kuwaunganisha viumbe na muumba wao, na msingi wa pili ni kuwaunganisha viumbe na viumbe wenzi wao. Na hii ndio tablighi, kuunganisha viumbe na viumbe wenzi wao. Ikiwa tablighi itafanyika na ikapelekea kuwaunganisha viumbe na muumba na isiwaunganishe viumbe na viumbe, basi tablighi itakuwa haijatimiza malengo yake, na hapa itakuwa ni upungufu wa dini, na huu utakuwa ni upungufu wa dini. Na kama tablighi itafanikiwa kuunganisha viumbe kwa viumbe, lakini ikawa haikufanikiwa kuunganisha viumbe na Mola wao, bali dini itakuwa bado haijatimia, na huu utakuwa ni upungufu wa dini, na fitna lazima itazuka ndani yao hao wanadamu. Lakini endapo tablighi itafanyika na itafanikiwa kuwaunganisha viumbe na Muumba, na ikawaunganisha viumbe kwa viumbe, basi huu ndio ukamilifu wa dini. Maana dini imegawanyika katika sifa mbili. Sifa ya kwanza ni huququllah na sifa ya pili ni huququl ibadi. Hizi ndio sifa za dini. Basi dini ni sifati. Kiulizwa dini ni nini? Dini ni sifati. Yanqasimu ila alqismaini. Dini imegawanyika katika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza huququllah na sehemu ya pili huququl ibadi. Huu ndio ukamilifu wa dini. Kwa hiyo lengo la tablighi ni kuunganisha watu na Allah na kuunganisha watu wao baina yao kwa wao. Hii ndio tablighi. Ifikie hatua juhudi ya Allah iliyofanyika kwa hii tablighi, kwanza aliwaunganisha watu na yeye. Allah huwaita watu kwake yeye.
Na la pili, kazi hii ya Allah ameionyesha kwayo kuunganisha watu, anawataka watu waungane wao kwa wao. Hata mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juhudi ya kwanza aliyokuja kuifanya, alikuja kuwaunganisha watu na Mola wao, viumbe na Muumba. Na juhudi ya pili aliyokuja kuifanya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hii ndio tabligh, kuunganisha viumbe wao kwa wao. Kila mja ajue thamani ya mwenzake, kila mja aijue thamani na hadhi aliyokuwa nayo mwenzake, kila mja auheshimu utukufu aliyokuwa nao mwenzake, kila mja amuheshimu mwenzake na amjali na asijitukuze mbele ya mwenzake, bali waja wote waonekane wako sawa. Ni kuja kulinganisha usawa wa watu. Ndio maana Allah katika Qur'ani akasema, inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan. Sehemu nyingine akasema, innamal mu'minuna ikhwa fa aslihu baina akhwaikum, hakika anawataka waja wote wawe kitu kimoja na waimarishe ule udugu wao, wautambue ule udugu wao, wauthamini ule udugu wao, wauheshimu ule udugu wao, na waogope kabisa kuvunja ule udugu wao. Kwa hiyo jambo la pili ndio makusudio ya tabligh. Sasa leo ukiuangalia umma wa Kiislamu haujaungana, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam aliuunganisha huu umma mpaka ukawa kitu kimoja. Akasema, mathalul mu'mini ala almu'min kalbunyan, mfano wa muumini juu ya muumini mwingine ni kama jengo, yashuddu ba'dhuhum ba'dha, ambao linapeana nguvu yenyewe kwa yenyewe. Jengo moja. Na Allah ndo anasema watasmu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Na Allah alimwambia Mtume, laiti wewe ungekusanya vitu vya dunia vyote kwa ajili ya kuunganisha hawa usingeweza, lakini mimi Allah nimewaunganisha. Mimi Allah nimewaunganisha. Kwa lengo la Allah huu umma ungane, wanadamu waungane, wanadamu watambuane, wanadamu wathaminiane. Ndio lengo la Allah ifikie hapo, na hii ndio tablighi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mathalul mu'minina fi tawadihim wa tarahumahum wa ta'atufihim kamathalul jasad, mfano wa waumini katika kupendana kwao, kuonana huruma, upole ni mfano wa mwili mmoja. Hemu angalia, kawaunganishe waumini wamekuwa kama mwili mmoja. Sasa ndio lengo la tablighi, ni kuunganisha umma ufikie hatua uwe kitu kimoja. Ndio tablighi hiyo, ndio tablighi. Kwa hiyo ndugu zangu wapenzi watukufu, makusudio ya tablighi ni kuunganisha. Kuunganisha nini? Kuunganisha viumbe na Muumba na kuwaunganisha viumbe na viumbe wenzi wao. Matunda ya tablighi. Matunda ya tablighi yamegawanyika katika sehemu mbili. Matunda ya tablighi yamegawanyika katika sehemu kuu mbili. Sehemu ambayo tablighi imefanyika kwa kufata usul na misingi yake na ikhlas, basi huzaa matunda ya aina mbili. Zao la kwanza la tablighi, tablighi huzalisha hofu ya Allah. Tamjuaje mtu amefaidika na tablighi? Ni yule ambaye kaifanya tablighi na ndani ya moyo wake ikazaliwa hofu ya Allah.
Huyu amepata faida ya tabligh, hofu ya Allah. Zao la pili la tablighi ambao ndio zao kuu, tablighi inatakiwa ifanyike ilete sifa mbili kuu. Bila sifa hizo bado tablighi haijafanyika kisawasawa inavyotakiwa. Sifa ya kwanza ni hofu ya Allah na sifa ya pili ni rahma, ni huruma. Ipatikane huruma katika watu wa tablighi, ipatikane huruma. Haya ndio matunda tablighi. Matunda ya tablighi yamegawanyika katika sifa mbili. Sifa ya kwanza ni hofu ya Allah na sifa ya pili ni huruma. Na hiyo huruma ndio sifa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo malengo ya Allah kuisukuma kazi hii kufanyika kwa mitume na kuisukuma kazi hii kuifanya waja, basi lengo kuu kabisa waja wafikie katika sifa hii, ambayo sifa hii ya huruma ni sifa yake Allah subhanahu wa ta'ala. Na watu wote ambao Allah aliwawakilisha kuifanya kazi hii, basi aliwapamba kwa sifa hii. Kadhalika na umma huu Mtume sallallahu alaihi wasallam akautaka ujipambe na sifa hiyo, kwa sababu ndani ya sifa hiyo basi kuna huruma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Miongoni mwa sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, sifa kuu ya Allah ni Ar-Rahim, ni sifa ya huruma. Ndio maana Allah anajitangaza katika Qur'ani. Ukifungua tu mwanzo wa Qur'ani utakutana na bismillahi, kwa jina la Mwenyezi Mungu, kwa jina la Allah. Allah ambaye ni nani? Ar-Rahmanur Rahim, ni mwingi wa rehma, mwenye huruma. Hii ndio sifa kuu. Allah amejitangaza kwa sifa hii mwanzo wa maelezo yake katika Qur'ani, kwa jina la Allah. Allah ni nani? Ar-Rahman Ar-Rahim. Ndio katika majina yake makubwa na sifa zake. Ukienda katika Qur'ani, Suratul Fatiha, Alhamdulillahi Rabbil Alamin, sifa zote njema zinamstahiki Mola Allah ambaye ni Mola wa ulimwengu. Huyo Allah ni nani? Sifa zake Ar-Rahmanur Rahim. Ukienda huko anakuambia huwa Allahu alladhi, Allah ni yule ambaye la ilaha illa huwa, hakuna anayestahiki kuabudiwa, la maabuda bihaqin illa Allah, la maabuda bihaqin illa huwa, hakuna anayestahiki kuabudiwa kwa haki ila ni yeye Allah. Allah ni yeye Allah mwenye sifa gani? Ar-Rahmanur Rahim, alimul ghaibi washahadati huwa Ar-Rahmanur Rahim. Hizi ndio sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, na akamtuma mtume wake mwenye sifa ya huruma, laqad ja'akum ar-rasulu min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina ar-raufur rahim. Na mtume wake mwenye sifa ya huruma, mwenye sifa ya huruma ambaye Allah anamwambia ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, na sikukutuma wewe Muhammad isipokuwa uwe ni rehma, ni sikitiko la walimwengu, uwe ni huruma ya walimwengu, uwe ni huruma ya walimwengu. Na Mtume sallallahu alayhi wasallama akasema katika hadithi ya Abdullah bin Amr bin As, akasema kwa kwamba arrahimun, watu wenye huruma, watu wenye sikitiko, watu wenye sifa ya huruma, yarhamuhumur rahman, hao ndio watakaoonewa huruma na Allah. Irhamu ahla al-ardhi yarhamukum man fis sama, basi waoneni huruma wakazi wa ardhini, atakuoneni huruma Allah subhanahu wa ta'ala. Akaendelea kusema Mtume, man lam yarhamu la yurham, Yule ambaye hana sifa ya huruma hatohurumiwa. Na akaendelea kusema Mtume katika hadithi ya Abu Daud akasema, la tanzau rahmata illa min qalbin shaqiyu, haiondolewi huruma, haiondolewi huruma isipokuwa katika moyo wa mtu mwovu. Haiondolewi huruma isipokuwa kwa moyo wa mtu mwovu. Ina maana kinyume chake, ukiona sifa ya huruma kwa mtu, ujue huyu mtu ana sifa za wema, kwa sababu kinyume cha shaqiyun aqsiha as-sa'idun, minhum shaqiyun wa sa'id. Allah anasema kuna makundi mawili, waovu na wema, lakini la tanzau rahmatan illa min shaqiyun, haiondolewi huruma isipokuwa katika moyo wa mwovu. Kwa hiyo dalili za mtu mwovu utazijuaje kuwa huyu ni mwovu? Ni kule kuikosa ile sifa ya huruma. Na wengine wanajisifu kama mimi sina huruma, mimi mambo ya huruma huruma huko, niondolee ujinga wako. Anajisifu hana huruma, kwa hiyo anajibashiria kuwa yeye ni mtu mwovu, sharrul bariya. Hii ndio hali halisi. Baada ya Allah kuwatuma mitume wote, aliwapamba kwa sifa ya huruma mitume wote, aliwajalia kuwa na sikitiko, aliwajalia kuwa na huruma kwa umma. Vile vile Allah subhanahu wa ta'ala akaijalia na hii dini yake kuwa ni dinu rahma, dini ya huruma. Unaambiwa katika alama kubwa za huu Uislamu, a'dhamu sha'airul islam arrahma, alama kubwa katika alama za huu Uislamu ni huruma. Ndio unaambiwa shi'arul islam arrahma, arrahmatun hiya shi'arul islam, huruma ndio alama kubwa katika alama za Uislamu. Kwa yeyote anayedai yeye ni Muislamu, la budda an yatamassik bihadhihi sifati, hana budi kujipamba na hii sifa, na hizi sifa. Lianna rahmatun hiya shi'aru lislam, kwa sababu huruma ndio alama ya Uislamu. Dini ya huruma, dini iliyokuja kuwakomboa wanyonge, dini iliyokuja kuwahurumia wanyonge, dini iliyokuja kuwanusuru watu katika maangamizi, dini iliyokuja kuweka usawa baina ya watu, baina ya wafalme, kuwafanya wawe na huruma na wanyonge. Dini ya Uislamu, hadha dinu rahma, hii ni dini ya huruma. Kwa hiyo huruma, ndugu zangu wapenzi watukufu, ndio sifa kuu katika sifa za huu Uislamu. Kwa hiyo Muislamu yeyote lazima ashikamane na sifa hii ya huruma, awe ni mwingi wa huruma. Huruma itawale katika maisha ya Waislamu, makazini huruma, majumbani mwetu huruma, popote safarini huruma. Mtu ajipambe na huruma popote pale, iwe katika mikusanyiko ya harusi, msibani, popote pale mtu ajivalishe vazi la huruma. Mtume wetu alikuwa mwingi wa huruma, alikuwa mwingi wa huruma, na dalili za kuwa mwingi wa huruma, alkadhimina alghaidha walafina anin nas, kujizuia na hasira na kusamehe. Mtume alikuwa mwingi wa kusamehe, alikuwa akiudhiwa, Allah anamwambia fa'fu anhum, wasamehe, wastaghfir lahum, na uombe msamaha, huruma. Mtume kaenda Taifu kapigwa, anakuja Malakul Jabal na malaika Jibril. Malaika Jibril anamwambia Mtume, Allah anakutolea salamu.
Na nakuuliza, unasemaje juu ya hawa? Amemtuma malaika wa milima, lolote utakalosema juu ya hawa, awafanye nini watu waliokufanyia hivi? Mtume akasema wasifanywe chochote, bali mimi natarajia katika migongo yao watakuja kutoka watu wenye kumwabudu Allah. Kipi kilimpelekea kufanya hivyo? Kusamehe? Huruma. Huruma, ndugu zangu. Na aliwapamba, aliwafanyia juhudi, aliwatengeneza maswahaba wakawa na sifa ya huruma. Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashiddau 'alal kuffar ruhamau bainahum, walikuwa wakioneana huruma wao kwa wao, ruhamau bainahum, ndio sifa maswahaba. Mtume anaendelea kusema mathalul mu'minina fi tawadihim wa tarahumahum, mfano waumini katika kupendana kwao, walikuwa na mapenzi makubwa. Watarahumahum, na kuoneana kwao huruma, walikuwa ni wingi wa kuoneana huruma, ni watu wenye kusikitiana, kusikitikiana. Wataatufihim, na walikuwa ni wapole, ni watu wapole, hawana maneno ya ovyo ovyo, maneno makali. Walikuwa na maneno mazuri, ndimi zao zilikuwa zimepambika kwa sifa za maneno mazuri. Lakini mahalu shahid, watarahumahum, huruma yao ilikuwa ni kubwa. Akasema mfano wao huu kamathalul jasadi, ni mfano wa mwili mmoja. Angalia, kwanza aliwaunganisha wakawa kitu kimoja, na baada ya kuungana ndio zilitengenezeka hizi sifa. Hizi sifa za huruma na upendo na upole ndio ziliwapelekea wao wakaungana wakawa kitu kimoja. Idha shtaka minhu udhun tadaa lahu sailul jasad bisahali wal humma, yani pindi kiungo kimoja kitakapopata tatizo, basi kinagusa sekta yote ya mwili, kila sekta ya mwili. Tatizo hilo linagusa kila sekta ya mwili, litagusa kwenye kidole, kwenye jicho, kwenye kila sekta ya mwili. Kwa hiyo mwili hautopata utulivu kwa sababu ya tatizo moja la kiungo kimoja. Mfano huu ndugu zangu Waislamu, Mtume anasema hivi ndivyo alivyokuwa salafi swaleh, wema waliotangulia. Je, sisi ndio tulivyo? Tuna huruma pindi Muislamu mmoja anapopata tatizo linatugusa? Bali Muislamu anapopata tatizo tunamtenga, tunafanya tabligh lakini hatuko pamoja. Tunapeana tu taarifa za makundi, kuna kundi ngapi zimeingia, kuna kundi ngapi zimetoka, lakini mmoja katika watu wa kundi apate tatizo, hatuna habari, tunaendelea kutoa takwimu za makundi tu. Hatuna habari na mmoja katika sisi atakavyoumwa, ima aumwe, ima tatizo lolote limkumbe ndugu yetu katika ndugu wa Kiislamu, tunamweka pembeni, si tunaendelea na juhudi. Sasa juhudi yetu, juhudi gani isiyokuwa na malengo? Juhudi gani isiyokuwa na shabaha? Hakika juhudi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni juhudi yenye shabaha, juhudi yenye malengo. Ifanyike juhudi hii iwafikishe wapi watu? Hii juhudi ifanyike iufikishe wapi umma? Hapo utakapofikia umma ndio Allah anapotaka ufikie, na hayo ndio mafanikio ya huu umma, na amani na rehma na baraka itapatikana hapo umma utakapofikia. Haya ndio malengo. Juhudi inafanyika miaka nenda miaka rudi, malengo hayaonekani. Kwa nini hayaonekani? Kwa sababu watu hawajajua nini malengo ya tablighi. Ndio maana tumechukua fursa ya kutoa darasa hili kuweza kufahamisha makusudio ya tablighi. Na umma utakapofikia hatua kuwa na huruma, ndio Allah katangaza kwa umma wenye huruma kuwa ndio atauhurumia. Kwa kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, irhamu ahlal ardhi yarhamkum man fis sama, uoneeni huruma wakazi wa ardhini, atakuoneeni huruma Allah subhanahu wa ta'ala. Nani anayestahili kuhurumiwa? Ni yule mwenye huruma, mwenye sikitiko juu ya watu.
Leo mashekhe hawana huruma juu ya watu, maimamu hawana huruma juu ya maamuma zao, walimu wa madrasa hawana huruma juu ya wanafunzi, mpaka katika mafamilia na mpaka katika maofisi. Leo mwajiri hana huruma na aliowaajiri, waajiriwa wake hawahurumii, hawahurumii waajiriwa wake. Ye anajali wafanye kazi apate pesa yake, hawahurumii hata kama pesa anaona haikidhi mahitaji, hawahurumii. Huruma, huruma ndio sifa anayetaka Allah, huruma ndio nembo ya Uislamu. Kwa kila Muislamu la buda an yatamaski birrahma, hana budi kushikamana na huruma, hana budi kushikamana na huruma. Kwa hiyo yeyote asiyekuwa na huruma, la tanzau rahmatan illa min qalbin shaqiy. Mtume anasema haiondoshi huruma isipokuwa kwa mtu mwovu. Kwa dalili za kujipima, mimi naelekea katika kundi la watu waovu, naelekea katika sifa za watu waovu, nitakapojiona moyo wangu umepungukwa, umekosekana na huruma. Huruma ndugu zangu, kwa hiyo tujitahidi kuwa na huruma, tuhurumiane. Leo ukiangalia sifa hii ya huruma hakuna, hakuna sifa ya huruma. Watanzania tujiangalie, na wale tunaofanya kazi ya tablighi tujiangalie. Je, sifa ya huruma tunayo? Tunaonyesha huruma gani kwa ndugu aliyefikwa na tatizo? Tuishi na hadithi hizi mbili. Hadithi ya kwanza, Mtume anasema mfano wa waumini. Ibn Hajar anakuambia waumini waliokusudiwa ni maswahaba, hawa ndio kioo cha kuigwa. Mfano wa hawa maswahaba, namna Mtume alivyowatengeneza, alivyowaunganisha, wakawa kitu kimoja, wakawa kitu kimoja, la hakuweza kutengana. Na ilikithiri, ilizidi ndani yao nini? Mahaba. Walipendana, walihurumiana na wakawa ni wapole. Sifa ya upole. Katika sifa hii iliwapelekea kitu gani? Anasema kwa kwamba walifananishwa na mwili mmoja, waliungana wakawa lao moja. Je, sisi letu moja? Kwanza mapenzi yapo, pili huruma tunayo, na tuko kitu kimoja na ni wapole. Muislamu anaongea na Muislamu kwa ukali, akikosea kidogo ni mkali. Anas amekaa kwa Mtume miaka 10, anasema sijawahi kumsikia hata ananifanyia ah. Hasa sisi je, tukoje? Tunaishi vipi na wafanyakazi wenye wafanyakazi majumbani kwao, wanaishi nao vipi wafanyakazi wao? Alafu akatoa mfano mwingine akasema, idha shtaka minhu udhun tadaa lahu sairul jasadi bisahari wal humma, pindi kiungo kimoja kikipata tatizo, tatizo hilo linaenea, linafika kila sekta ya mwili, kila sekta ya kiungo cha mwili kinapata tatizo hilo. Ina maana mwili hautopata utulivu. Je, sisi mtu mmoja akipata tatizo tunakuwaje? Isitoshe wengine anaweza akapigiwa na ndugu yake simu, bana mimi na tatizo, akambloko. Baada ya kusikia ndugu yake anamwambia ana tatizo, anambloko kwenye simu ili asimpate. Ndio huruma tuliyokuwa nayo, yaani huruma ya leo, unaposikia mtu ana tatizo unambloko ili asikupate. Tuko wapi sisi? Hakadha kana hayatu salaf saleh, hivi ndio alivyokuwa maisha ya wema waliotangulia, yalipambika kwa sifa kuu, huruma. Na huruma, sifa ya huruma ndio mlango wa sifa zote, na huruma ikiondoka ndio imefunga mlango wa sifa zote, na ndio sababu ya kukaribisha shari zote. Ndio maana unaambiwa kwa kwamba mfano huu chukua, Mtume anasema sallallahu alaihi wasallama, as-salatu imaduddin, swala ndiyo nguzo kubwa katika dini.
Mwenye kuisimamisha swala amesimamisha dini, mwenye kuacha swala amevunja dini. Riwaya nyingine ikasema amekufuru, sio tena Muislamu huyo mwenye kuacha swala. Na akasema tena swala ni kitu amali ya kwanza kuhesabiwa siku ya Kiyama. Ikitengenezeka swala, basi huyu mtu ametengenezekewa na matendo yote. Ikiharibika swala, mtu huyu amefeli, ameharibikiwa na matendo yote. Na ni faradhi kwa Waislamu kuswali jamaa, tena kuswalia msikitini. Nyumba kuu ambayo inaendesha ibada ya swala ni msikiti. Haya, tuulizane ndugu zangu wapenzi watukufu, dua gani tunaiomba kuingia msikitini ikiwa swala imebeba amali zote? Kutengenezeka kwa swala ndio kutengenezeka kwa matendo yetu yote. Kuharibika kwa swala ndio kuharibika kwa matendo yetu yote. Dua ipi tunaisoma tunapoingia msikitini kwenda kutekeleza amri ya swala? Allahumma ftah lana abwaba rahmatika, ewe Allah tufungulie mlango wa rehema zako. Ina maana huruma ndio nembo ya ibada ya swala. Huruma, lengo la sisi kuingia msikitini kwenda kuitafuta huruma. Hii sifa si tuipate, nasi ndio tutakapopewa hii sifa. Atakayepata huruma ni mtu mwenye sifa hii. Walmu'minuna walmu'minati ba'dhuhum awliya'u ba'd. Nani anayestahili kuhurumiwa? Ni waumini wa kike na waumini wa kiume ambao wao kwa wao wanapendana, na sifa yao ya'muruna bilma'rufin wa yanhauna 'anil munkar. Sifa ya kwanza kabisa, wanafanya kazi ya kuamrishana mema na wanafanya kazi ya kukatazana mabaya. Hii ndio sifa ya kwanza ya waumini. Sifa yao ya kwanza, waumini wa kweli ni waumini wanaofanya kazi hii. Wayuqimuna salata wa yutuna zaka, wanasimamisha swala na wanatoa zaka kwa wenye uwezo. Wayutiuna Allaha warasula, na wanamtii Allah na mtume wake sallallahu alayhi wasallam. Ni watiifu juu ya maamrisho ya Allah na ni watiifu na ni watekelezaji juu ya maamrisho ya mtume wao Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ulaika, watu hao wenye sifa hii, ulaika sayarhamuhumullah, hawa ndio watakaohurumiwa na Allah, hawa ndio watakaohurumiwa na Allah. Kwa hiyo ndio tukasema lengo la tabligh, tumeletwa duniani kuja kuitafuta huruma ya Mola wetu mlezi. Vipi atatuhurumia aliyoko mbinguni? Kwanza sisi tuwahurumie. Kumwamrisha mtu mema umemhurumia? Huwezi kumwamrisha mtu mema ila utakuwa umemhurumia. Huwezi kumkataza mtu maovu isipokuwa utakuwa umemhurumia. Kwa hiyo sifa hii ya kuamrisha mema na kukataza mabaya ni sifa kuu katika sifa za huruma. Huruma kubwa kabisa maana yake ni kumlingania mtu. Hii ndio maana yake, ndio makusudio ya hii aya. Huruma kubwa kabisa, ndio maana ikawekwa kazi ya kwanza pale kabla ya swala, kwanza dawa. Kwa hiyo dawa, kwenda kuwalingania watu ni katika moja ya huruma ambazo ni kubwa. Ya pili ndio akaweka swala. Kwa hiyo kumlingania mtu ndio huruma iliyokuwa kubwa, kwa sababu unamuita kwa Allah, unamuepusha na mashaka, unamuepusha. Hakuna adhabu ilikuwa kali katika dunia ila adhabu ya Allah. Hakuna mateso yalikuwa mabaya ila ni mateso ya Allah. Hasa mtu umeenda kumnusuru dhidi ya mateso ya Allah, hakika utakuwa umemhurumia pakubwa sana. Kwa hiyo ndio Mtume anatuamrisha wahurumieni wakazi wa ardhini, nendeni mkawaamrishe mema wakazi wa ardhini na muwakataze maovu, hakika mtakuwa mmewahurumia. Sayarhamukumullah, sayarhamukumullah, Allah naye atakuhurumieni. Sasa kwa nini leo watu wanafanya kazi ya daawa lakini huruma hawana? Kazi ya dawa asili yake, ili ipatikane sifa ya huruma, ifanyike kwa sifa kuu sita. Yaani ikifanyika kazi ya dawa kwa misingi sita, basi ndio itapatikana huruma.
Allah atatupamba na sifa ya huruma na sisi atatuhurumia. Leo watu wa dawa wanafanya kazi ya dawa, sisi wenyewe tuwashuhudia ni wakali katika mazungumzo yao, hazungumzi na mtu kwa ukali, mwepesi wa kukasirika, hana subira, hana nini. Alafu vile vile mtu akiwa na tatizo hamjali, lakini yumo tu kwenye kazi ya dawa, anaitwa buruzugu, majemedari. Sasa ili sisi tuweze kupata sifa ya huruma, kwanza kabisa tuifanye kazi kwa misingi sita. Msingi wa kwanza kabisa, tuifanye kazi kwa mihanga na wala sio kwa matamanio. Tuifanye kazi kwa mihanga na wala si kwa matamanio. Hii ndio sifa ya kwanza itakaweza kuleta matunda ya huruma ya kweli katika nyoyo zetu na mapenzi ya kweli. Tuifanye kazi hii kwa mihanga wala si kwa matamanio. Asili ya hii kazi hata kwa mitume hawakuifanya kwa matamanio, bali waliifanya kwa mihanga. Matamanio ni yapi? Matamanio ni kwanza mambo yetu yote yakae vizuri, ndio tutaiangalia kazi hii. Mtu anakuambia paka mipango yake yote ikae fresh. Mwingine anaondoka kwenda kundini, ni khawasi, anaondoka kwenda kundini, anafuatilia kundi, yani anaondoka kwa muda wake anautaka. Ima anaondoka huku anafika kundini, biashara zinaendelea kama kawaida, anapiga simu huku nyuma, vipi ile mpango, fuatilia huku, fanya hivi, nenda kwa yule jamaa kachukule mzigo mpeleke, alafu nendeni kwa fulani mkafanye hivi, basi sasa hivi naingia kwenye amali, baadaye tena nitakuchekini. Yuko kundini huyu. Akipata fursa anaitumia fursa hiyo kufanya biashara mbalimbali za kidunia. Huyu hawezi kupata matunda ya tabligh. Atafanya juhudi kwa haki ya kufanya, lakini matunda hatopata. Atakaa kwa muda mrefu katika tabligh, lakini ndio hao mnaoona katika makundi ya wabadiliki. Kwa hiyo tuifanye kazi kwa mihanga. Mihanga manake ni kukatana na kila kitu. Unapokuwa kundini, katana na kila kitu. Kwanza ondoka kwa muhanga, sio usubirie mambo yako yakae sawa. Alimuhimu yakipatikana mahitaji ya familia na gharama yako ya kutokea, basi unawajibika kutoka khuruj kwenda fisabilillah. Na ukifika huko basi kaa chini ya toa ya amiri, naepusha matamanio, biashara zote funga, fata kilichokupeleka, Allah atakupa sifa hiyo. Mihanga, tufanye kazi kwa mihanga, sio kwa matamanio. Jambo la pili, anatakiwa tuifanye kazi kwa hekima, na jambo la tatu tuifanye kazi kwa ile tawadhuan, khushu'i, ipatikane unyenyekevu, ipatikane kujishusha. Yani si tuwe ni watu kwenye kujishusha, sio watu wenye kujikweza, watu wenye kujishusha. Mtu akikosea we jishushe, namna kama hiyo, tuwe watu wenye kujishusha. Na jambo la nne, tuifanye kazi hii kwa subira na uvumilivu, subira na uvumilivu. Na jambo la tano, tuwe wengi wa kufanya ikramu, tuwe wengi wa kutoa sadaka. Tutoeni sana sadaka. Toa sadaka kwa wanyonge, toa sadaka kwa mtu asijiweza, toa sadaka msikitini, saidia vitu mbalimbali vya kheri. Tuwe wengi wa kutoa sadaka. Ikram, kuna ikramu ya maneno, kuna ikramu ya matendo. Ikramu ya maneno ni maneno mazuri, kuwa wa kweli katika maneno, tusio waongo katika maneno, kulinda midomo yetu na usengenyi, kulinda midomo yetu na yani matusi, maneno mabaya, porojo. Hii ni moja katika ikramu, kufanyia ikramu ulimi wako na kufanya ikramu ya matendo ndio yale kutoa unavyovipenda na namna kama hiyo, kuwajali mafukara, kuwajali maskini, kuwatembelea wagonjwa. Kwa huu wote ni mlango wa ikramu, kuwatembelea wagonjwa. Leo mtu amtembelee mgonjwa, mtu anamwambia naumwa, anamblock, au kwanza ndo anakuwa hamtafuti kabisa, maana sijui anajua ataombwa pesa sijui nini, namna kama hiyo. Kwa hiyo hii ndio mlango wa ikramu, na kuendelea ni mkubwa sana na ni mpana mlango wa ikramu. Tuifanye kazi hii kwa ikramu.
Na mwisho kabisa ya sita, tuifanye kazi hii kwa ikhlas. Narudia, sifa hizi sita, tuifanye kazi kwa mihanga, sio kwa matamanio. Ya pili, tuifanye kazi hii kwa hekima, kwa hekima, yani tuwe watu wenye hekima na busara. La tatu, tuifanye kazi hii kwa kujishusha, tuwe wanyenyekevu, tuwe wenye kujishusha, tusifanye kwa kibri. Na la nne, tuifanye kazi hii kwa subira na uvumilivu. Ya tano, tuifanye kazi hii kwa ikram. Ya sita, tuifanye kazi hii kwa ikhlas. Mwenyezi Mungu atatujalia sifa ya huruma, sisi atatupamba na huruma na yeye atatuhurumia. Lakini tusipokuwa na sifa hizi katika kazi, huruma ya Allah tuipata japo tutafanya kazi hii, kwa sababu tukifanya kazi kwa matamanio hatutoweza kupata huruma ya Allah. Kwa hiyo tufanye muhango wa kweli. Allah ametuahidi radhi zake na ametuahidi huruma. Kwa kumalizia, nasema walladhina amanu wajahadu wahajaru wajahadu fi sabilillah biamwalihim wa anfusihim a'dham darajatan inda Allah wa ulaika humul faizun yubashiruhum rabbuhum birahmatin minhum wa ridwan wa jannati lahum fiha na'imun muqim. Allah ameahidi rehma na ameahidi radhi zake kwa mtu atakayefanya juhudi katika dini yake. Lakini masharti ya kuifanya juhudi hii tuifanye kwa sifa hizo sita, kwa kwamba tuifanye kwa mihanga, sio kwa matamanio, na tuifanye kwa hikma, na tuifanye kwa unyenyekevu, kwa kujishusha, na tuifanye kwa subira na uvumilivu, tuifanye kwa ikram na tuifanye kwa ikhlas. Jazakumullahu khaira. Hii ndio mafuhumu tabligh, hii ndio ahamiyatu tabligh, umuhimu wa tablighi na maana yake na makusudio yake. Kwa hiyo tunamwomba Allah, Allahumma ja'alna min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsan. Subhanallah wa bihamdihi, subhanaka allahumma bihamdika wa nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaik.